Hivi tuongeeni ukweli, tuanze kudanganyana hapa. Raila Odinga ni mtu mzuri, lakini saa zingine anatukosea.
Kabisa.
Ukiangalia Raila akienda kufanya handshake, lazima damu imwagike. Hizo handshake zote damu inamwagikanga. Kama najuanga anaenda kufanya handshake, mimi Raila nakuomba leo 2027 kama hautakaa kwa Ruto uende ufanye handshake round hii, usituitie maandamano. Hatutaki maandamano round hii.
Kabisa. Hapo naye mwambie kabisa.
Wewe tu jipange, uende uombe handshake, lakini watoto wa watu kukufa kwa jina yako, na unaenda peke yako, unakula na marafiki zako, na unawacha. Saa hii wakina Raila wanakula mzuri, lakini watoto wenye walikuwa wanakufa, mama zao walibaki bila watoto. Hakuna mtoto mwenye Raila ameenda nao, wameenda na marafiki zao peke yao. Mimi nataka niwaambie for free ya Jaluo, Raila Amolo Odinga wapendi. Raila anapenda wakati mnaenda maandamano. Ndio kwa sababu hapa kwa kiwanja hawezi kuja kuchukua hata mtu mmoja aende na yeye. Unajua hapa kwa kiwanja kuna watu wenye wamesoma kushinda hata hao viongozi wenye wako nao. Kuna watu wenye wako na idea kushinda wenye wako na Raila pale. Jana walichagua ma PS. Umeona kijana mmoja hata wa Gen Z mwenye alikuwa anaenda maandamano mwenye ako pale? Hakuna. Same same venye mtu amesema hapa. Gaucho ndo mtu alikuwa anachinja hapa mbuzi akikula damu akikula kiapo, lakini Gaucho hakuna kitu amepatiwa. Sasa hakuna, kwa sababu anajua Gaucho akipatiwa 2027 hata endea Raila maandamano. Ndio kwa sababu bado nataka kutumia Gaucho kama kondom tena mtupe. Mimi nataka nikuambie Gaucho, ndugu yangu, popote huko, hata wewe amuka ndugu yangu, uache kufuata huyu mzee. Hata kama unamfuata kuna mahali pia anakuumiza. Hiyo kidogo anakupatia iwezi kusaidia. Ingekuwa achukue mahali akuweke mahali, kwa sababu Gaucho alikula hapa kiapo na akaenda akashikwa. Wewe unajua hata vitu zenye wamefanyia Gaucho. Mimi nataka niwaambie Ruto popote yako, Ruto hata uweke Gladys Wanga kwa running mate wako, wacha hata Gladys Wanga uchukue Oburu kwa running mate wako, na kuambia for free, watu wasie watakupigia kura. Kama siku ya kura watu walikuwa wameenda kupiga kura, watu 100, watu wanaenda 1,000, washamaliza kupiga kura Kibera, wanafuata na Raila ndizo kura zao zote. Ushaona Mluya mgani mwenye Mudavadi akienda kupiga kura ati wanafuata, wanaacha kupiga kura wanafuata Mudavadi? Mimi nataka niambie jamii ya Waluhya, watu wamefanya Waluhya wanateseka hapa kwa mawe ni watu wawili, Wetangula, Mudavadi na ule mwingine kuoa mabibi wadogo wadogo wawili, ule bling bling atuoli
Ule ya beleng beleng.
Hatuoni.
atule anasemanga senzi sana. Nataka niwaambie Waluhya, sasa hivi mmeletewa mtetezi baada ya amuoni.
Yesu Mesia.
Mmeletewa mtetezi. Mimi nataka niwaambie, nimeona mahali ameleta sijui ati nani opposition leader, na kuambia sehemu yanaongelelea jamii mwenye anaongelelea watu ni nani peke yake anatembea.
Kabisa.
Watu wote wamenyamaza hapa, watu wamewekwa kwa mifuko wamenyamaza. Hata huyo Paranya mwenye mnasema ni opposition leader atatakuwa position 2027 amewekwa kwa mfuko sana kula, anatembea ndo anaongea, wao wengine wamenyamaza.
George anatembea.
Simba ya Waluhya.
Mimi nataka niwaambie 2027 mnasema ati George anatembea ataanguka. Unapata mwalimu ati ule ni mwalimu na anatembea na akala. Huyu ni mwalimu mgani? Hata mimi mwenye sikusoma nimemshinda kwa kuvaa. Mwalimu amevaa koti imekaa hivi. Ati ule ni mwalimu. Bwana, kama wewe huyu mwalimu ametetea Ruto hapa na hata hajaandikwa, bado anafanya kazi ya PTA, analipwa 8000, anaishi hapa sote kwa kibanda hapa. Mimi nataka nikuambie mwalimu, kama unataka kazi kuja tukupeleke kwa Natembeya akupatie kazi uandike permanent. Kwa sababu kuna shida mingi, kwa sababu unapiga Natembeya vita.
Kabisa.
Mimi sijaiona Mluhya mwenye anapiga Mluhya mwenzake. Mimi nataka niwaambie Waluhya, nyinyi mumesoma lakini mnaenda mnaenda zile ghorofa pale. Waluhya ati kazi ya Mluhya anaweza fanya hapa Nairobi ya maana ni watchman na kufanya mjengo, na Mluhya amesoma. Sisi hatukubali, tunataka Natembeya kwa president ndio Waluhya pia wakwe kwa ofisi wavae koti. Mimi nataka niambie Waluhya, Raul, mnataka niwaambie kwa Kiluhya? Abaluhya, Yakobo bola this time Natembeya ni wakulonda. Mako kubola ati mara kulandanga bantu ba Nyanza. Bantu ba Nyanza bakapoteza Abaluhya. Kwenye kubola Natembeya popote oli. Iyo ni mundu we wema saa 12 noto kukhebwa. Lekhana na makhuwa kabaluhya abanyolo.
Abanyolo bano ni failure.
Kabisa.
Abanyolo ni failure, lekhana makhuwa kasemeji.
Volume.
Nyakhubolera abalwa nanko ni bakhotsa bange anatembea rula ruwanyi uchaka khukampeno lekhana makhuwa ka gavana obe president wa Kenya. Na nikiongea kidogo, nataka niwaambie hapa Nairobi, Nairobi hapa nataka mzoee, nataka mzoee. Kama unajua wewe hujui gavana ni nani, wewe ni mtu mwenye kichwa yako ni mbaya. Tim Wanyonyi ndio gavana wa Nairobi, na kama utazoea Tim Wanyonyi, wewe ndio ujiue. Mimi Tim Wanyonyi nitasimama na yeye.
Gavana ni babu.
Soda. Wacha nikuambie, anatembea atakuwa president Kenya hapa, alafu Tim Wanyonyi atakuwa governor wa Nairobi. Na kama hutazoea na governor na president wako, wewe ni mjinga, uende upelekwe kichwa, uangalie kichwa kama ni mzuri Mathare. Kwa sababu sisi tunataka viongozi wenye wanatetea vijana, tunataka viongozi wenye wanatetea wamama, hatutaki viongozi wenye wanapenda kutetea tumbo zao.
Timu
Viongozi wenye tuko nao, timu power, timu ria, timu power, timu ria.
Power! Ria! Power! Ria! Timu Pungulu.